Kwa sababu najua nilikotoka na ninakoenda, lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 na wa 12, neno la Mungu linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanaye. Yeye aliye na mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Haleluya makutano, haleluya, haleluya. Jumbe wangu jioni ya leo, kubali kumfuata Kristo ili uwe na uzima wa milele. Kila mwanadamu chini ya jua anayo mambo anayofuata, yamekaa ndani ya moyo wake, na hayo ndiyo yanaiendesha hiyo roho. Hakuna mtu anayetembea afu asema mimi sifuati chochote. Ile roho ina mambo inafuata, na ndani ya ule moyo ameyaweka. Kwa hiyo anakuwa sehemu kuendesha maisha yake. Wengine wanafuata uchawi na uganga, maana ndani ya mioyo yao wanayo hayo maelekezo ya uchawi na uganga, kwa anatembea naye na anajua na mizizi kwamba hili ni mzizi gani, atakitembea njiani anajua, maana moyo umeshika hayo, moyo umetunza hayo, na yeye anayafuata. Wengine wanafuata mahawala na ulevi na kila namna. Wengine wanafuata majini, wanaelewa na majini majina yake. Yale maelekezo yamo ndani ya moyo wa mwanadamu, anayafuata, yanaendea. Akiinua hivi mguu, anaenda kufuata ambayo yamo ndani ya moyo. Lakini jioni ya leo yuko mwanaume mmoja aliacha enzi, alivua utukufu ili amtoe mwanadamu kwenye nguvu za giza, kwenye upotevu. Ukiingia jioni ya leo kumfuata huyu mwanaume, ndani yako ataondoa dhambi Bwana, utaanza kutembea kwenye uzima, mauti inakuachia, unawekwa huru Bwana. Hayo unayofuata ni mauti yako mwenyewe. Hata mimi kabla sijaokoka niyafuata hayo. Mtu anaenda kusali, anaifuata dini imekaa moyoni na imempa maelekezo. Hata kama unafuata dini utaacha dhambi ng'o. Hata kama unafuata sauti za waganga hazina uwezo wa kuondoa dhambi kwa mwanadamu. Na mnena mwanaume mmoja aliacha enzi na utukufu ili kila mwanadamu anayekubali moyoni kumfuata uingie uzima milele Bwana. Iondoke giza ndani yako, inaingia nuru ya uzima. Hauwezi kutembea kwenye giza tena. Ukikubali jioni leo kuondoa iliyoweka moyoni, akaingia mwanaume wanaume, Jehova Jireh, Mungu mkuu, hakika ndani ya moyo wako mtu wa misungu na kuwa salama. Unaanza kufuata yaliyo mema, yaliyo ya Baba wa roho, unatembea kwenye uzima Bwana, unaanza kuwa salama. Kila mtu ana mambo anayofuata. Analima malando sio hivi hivi. Saa hizi anaandaa mbegu, ana mambo anayofuata, atapandeje? Haleluya, haleluya. Siku moja yenda kumtembelea mama mmoja, majira na nyakati kabla hazijafika wanawahi kuandaa mambo wanayoyafuata. Kabla mvua haijaja ile kubwa, anaandaa vya kupandia. Yule mama kuanza kumshuhudia, anasema mimi ninacho tudawa tu, ngoja nitoe, nataka niokoke. Katoa tu tudawa, kasema hapana, kuna vingine umeficha, toa. Unajua ukiamua kumfuata Yesu uliokuwa unafuata, tunaondoa, tunayafunua, tunayatapika, tunaaibisha pepe mbele ya wengi, ili shetani aone kwamba unampa talaka, utamfuata tena shetani. Unarudi kwa Baba Muumbaji kumfuata yeye peke yake aliye hai. Hatuoni aibu. Huyo mama ilikuwa peupe, akasema hamna, kuna kingine umeacha. Jamani, na mwinjilisti toa.
Tumeamua kufuata Yesu, kaingia nani kutoa kile, anakuja na fuvu la kichwa cha mbwa. Yaani hili ndio anapandiaga malando. Watu wanafuata vitu vya ajabu, wana mafunuo ya kipepo ya kuzimu. Usifuate kuzimu jioni ya leo. Yuko mwanaume mmoja Yesu aliye hai. Ukimfuata yeye jioni ya leo, yeye ni njia na uzima Bwana. Unaanza safari ya kwenda kwa Baba wa roho. Unaacha maasili, unaacha hirizi Bwana, unaacha mizizi unayoanikayo. Ukija kwake kwa jina la Yesu tunatamka, ugonjwa unapiga saluti. Hili jina lina uwezo na mamlaka. Nishuka kuzimu kunyang'anya funguo. Kuzimu ina taharuki, ikisikia hili jina kuzimu inatetemeka. Mapepo yanasema tunakwenda, tunakwenda, tunajua huyo, tunamfahamu. Yuko Yesu jioni ya leo, mtu wa Misungwi. Kubali kumfuata yeye uwe salama. Hayo unayofuata sio usalama. Hata uyafuate, unafuata mauti yako mwenyewe na utaripoti jehanamu. Amebaki na dini anayoyafuata yamo ndani ya moyo wako, na moyo wako ni shahidi. Hata sasa unakuhukumu, maana unaofuata sio ya Bwana. Umaye mioyo umeibiwa, umetekwa, umeibiwa. Geuka mtu wa Misungwi, yuko mwanaume mmoja, Mwokozi wa ulimwengu. Akiingia ndani ya moyo wako utageuza safari Bwana. Unaahirisha kwenda jehanamu, tunaanza safari ya kwenda mbinguni, tunafuata kimbingu, tunatembea na neno la Mungu aliye hai. Ndani ya hilo neno umo uzima wa roho zetu, ndani yake tukuinama, maana unakuwa salama roho na mwili. Kubali kumfuata Kristo leo. Watu wanaimba tenzi za rohoni, ungefungua moyo Mungu akufunulie. Imba tenzi za dililili, nimekutumainia. Hivyo sio vigezo vya kuiona mbingu. Kuimba hata shetani alikuwa mwimbaji, wala kuhubiri sio vigezo. Moyo wako unafuata nini? Mwenye moyo kutafuta jioni leo, geuka mtu wa Misungwi. Iko neema ya wokovu imefunuliwa kwa watu wote, inakukataa mabaya uliyo nayo moyoni. Heri ungetubu ukaacha hayo unayofuata. Mbele yako ni mauti, mbele yako ni jehanamu, tena milele na milele. Geuka jioni ya leo kijana, chukua hatua ya kutubu na kuacha uovu ulio nao. Akiinua mguu anaenda kumfuata malaya, na hapo kwenye message yanayotumwa humo, kupenda mno, silali umenimaliza, nyonga zako zinatikisika, malaya wako tu. Na ndio aliyoacha hayo kwenye moyo wa Mungu. Anamaliza hilo tena, anaanza mauongo, anaanza mautesi. Akiinua mguu, akifunua kinywa, kinywa ni cha Mungu, atakayoongea yote ni madhambi tu. Ndio unayofuata, ndio aliyomo ndani ya moyo wako. Yuko mwenye moyo jioni ya leo nakuita Baba, aingia ndani ya moyo wako, uanze kumfuata mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana aliye hai, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndani yake una uzima wa milele, unaacha dhambi kwake Bwana. Akiingia huyu mwanaume ukaanza kumfuata dhambi, inaondoka yenyewe, inapiga sauti, tunamjua huyo, aliacha enzi wewe uokolewe. Kwenye moyo mtu naondoka, hatuwezi kukaa. Ameingia mwenye moyo ukawa salama. Haleluya makutano. Moyo wako ni zaidi. Mambo gani umeyaweka? Unafuata nini? Watu wanatembea na vitu vya ajabu ndani ya vibao vya mioyo yao. Anaweza kaongea mdomoni kingine alicho nacho moyoni. Puh! Na anaimba mlogi, ana mapepo ya utambuzi, ana maagano na kuzimu, ndio anayofuata. Mpaka lini hayo maisha ya upagani? Mpaka lini maisha ya kuzimu? Mpaka lini maisha ya jehanamu? Yuko mmoja tu aliye hai milele, amejaa upendo kwa wanadamu wote. Angalia elimu wala usiyesoma, kwake tunakuwa salama Bwana. Ukikubali jioni ya leo aingie moyoni mwako, mwende kumfuata mfalme. Ndani yako ataondoka mapepo ya utambuzi, zinaondoka nguvu za giza, zinaondoka tamaa za uzinzi na uasherati. Ukahaba unapiga sauti kwamba tunamjua mtakatifu wa Israeli.
Ni hatari unayemfuata huyu. Pepo zinamjua mfalme wa ufalme aliye hai milele. Kwake tuko salama. Mpaka lini uchawi unaofuata? Wanatumanishiwa vitu vya kijinga. Haleluya, haleluya. Kipindi fulani nipata mgeni, mtoto wa wifi yangu, ni kijana amemaliza form 4. Akinyosha, unasema binti, unasema nimempata. Kama ni mme, basi. Kumbe kachao. Na kameanza uchawi toka darasa la 3. Vitu vya ajabu wanadamu wanavifuata. Akafika kwangu, sielewi. Tunajua mgeni unavyompokea na wewe. Ndugu yangu, kubali kumfuata Kristo. Kwake hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Yako matendo makuu juu ya Israeli. Hatulogeki ndani ya Yesu aliye hai, akiweka uzima milele. Tunawekewa wigo na ulinzi halali ya sisi juu ya Israeli. Tuko salama ndani yake Bwana, ndani yako unakuwa salama. Hatulindwi na vichwa vya mbuzi, tunalindwa na damu ya mwana kondoo isiyo na ila. Hiyo damu inanena mema kwa wanaomfuata Kristo. Hiyo damu inanena mema kwa wanaomfuata mwana wa Mungu aliye hai. Yule kijana kwanza tulimwacha mdogo, yaani hata mimi kusikia jina anaitwa Zefa, nikaanza kuwaza Zefa tulimwacha si darasa ngapi? Anamwambia mjomba, nataka nije Mwanza. Ndugu yangu, bila kuwa na Yesu hawezi kuwa salama. Hautakuwa salama mtu wa Misuli. Tukaenda kumpokea mgeni. Fika naye nyumbani, sielewi hata kwamba mlogi. Tana shati vizuri tu kijana, form 4 amemaliza. Kaa wiki ya kwanza. Vituko vituko kama mnavyojua mchao unavyokuwa na vituko. Yaani angao kwazike, kumbe waliokoka wakwazike. Wana amani nyingi wanaopenda sheria ya Bwana. Ndani ya Kristo tukino mamana unakuwa na amani wakati unaofaa na usiofaa. Mwanaume akiingia moyoni hakuna makwazo. Ndani yake tunakuwa salama Bwana. Yesu Bwana Mungu akiingia moyoni hawezi shetani kukupata. Tuko kwenye ngome iliyo imara. Watu ni vijana wadogo, mambo wanayofuata. Kijana okoka leo, binti okoka leo, yuko mwanaume. Ukifunua nguvu ya dhambi ndani ya moyo wako, akaingia huyu mwanaume, utakuwa salama Bwana. Dhambi ya uchawi itaondolewa, hata kama ulirithishwa na mababu. Yuko mwanaume, wanaume jioni leo, na mneno mfalme wa wafalme asiyeshindwa jambo lolote. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna neno asiyoweza kufanya kwa mwanadamu aliyekubali kufuata. Haleluya. Yule kijana wiki ya kwanza, ya pili, wiki nyingine nahubiri, nilikuwa nahubiri maeneo haya ya Majengo hapo katikati ya mji hapo Majengo, tulikuwa naweka vituo. Ninaanza kuhubiri hivi, kumbe na yeye yupo. Naita kuokoka, huyu amesogea, ambaye ameondoka nyumbani hata sielewi ameenda wapi. Na hapo nyumbani alikuwa akai, nikawa pana moto. Huyu mwanaume hatari bwana. Naita kuokoka, akasogea. Ndesha sala ya toba pamoja na waliokuja kuokoka. Sasa Jumatano twende kanisani. Tumetoka kanisani, yani shangazi. Na hapa ametuambia nataka nimekuja ili mnisomeshe chuo. Anasema mimi sikuja kwa ajili ya chuo. Kilichonileta huku ni kuzofisha au nikuue. Hivi hivi nilivyo kwenye begi yangu na madawa. Kifanya hivi mkono, kaangalia yale madawa. Ukoo wote nauona kwenye viganja vya mikono ndugu zangu wote ambao hawajaokoka. Kasoma mjomba. Na mnena Yesu aliye hai akiingia moyoni mwako unakuwa salama, mtu wa Misungwi. Usifuate mauti, usifuate uchawi, usifuate uzinzi, usifuate uganga. Yuko mganga, ganga jioni leo akiingia moyoni mwako utakuwa salama Bwana. Hizo nguvu zinachoma moto na mizizi tunachoma moto, hata kama na vitunguri. Mwanaume tuliye naye hatari, kusanya matunguli tunawasha moto, wewe unaokolewa, wewe unakuwa salama. Haleluya, haleluya. Yaani hakuna cha kijana wala mzee, yanaloga na mavijana. Hakuna cha binti wala mama. Mtu anafuata uchawi afu kanisani yumo na tenzi za rohoni anaimba, wakati moyo anashuhudia hata mbinguni haendi. Anayofuata sio ya mtu wa mbinguni, wala safari ya kwenda mbinguni hujaianza bado, una safari ya kuzimu.
Imani unayofuata na njia ulionayo ni ya kuzimu. Tengeneza leo, ni pendo la Mungu aliye hai milele. Geuka moyo wako jioni ya leo kumpokea Yesu moyoni, uingie kumfuata mwana wa Mungu aliye hai. Umo uzima milele ndani yake Bwana. Kwa Yesu tunakuwa salama, kwa Yesu tunalindwa bure, kwake tuko salama, salama roho na mwili. Kubali kumfuata Yesu wa salama. Dini unayofuata hiyo hujawa salama. Huyo kijana ya kushuhudia alianza kuwekewa uchawi darasa la tatu. Anasema nikiwa darasani, babu anamwita, anatoka darasani, anaanza kukimbia kwenda kwa babu yake, na wengine hamuoni. Watu wanafuata vitu vya ajabu. Hiyo ni mauti yako mwenyewe. Unayo dini bado unaloga, unayo dini unatembea na babu yako ambao humjui, una maagano ya mizimu na majini. Hainafuata ni mauti yako mwenyewe. Neno la Mungu linasema anayefuata uovu hafuata mauti yake mwenyewe. Yuko mmoja Mungu aliyemtoa mwanawe kwa yeye tupate uzima wa milele. Akiingia ndani ya moyo wako unaacha kufuata mauti. Bwana, tunamfuata mwanaume wanaume, Simba kabila ya Yuda, ndani yake umo uzima wa milele, dhambi inaondoka. Haleluya. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 8:12, Yesu anasema akawaambia, mimi ni nuru ya ulimwengu, mtu akinifuata mimi haendi gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ukimfuata Kristo moyoni, sio mdomoni. Watu wanamfuata Yesu mdomoni, moyoni wanaendelea kufuata miungu yao, wanafuata vinyago mioyoni, wana maagano ya kipepo, walogi moyoni. Yuko mwanaume jioni ya leo anakutafuta mtu wa misungi, yeye ni nuru ya ulimwengu. Kila mwanadamu anayemfuata anasema utakwenda gizani kamwe. Unaanza kuwa na nuru ya uzima, unaondoka kwenye giza. Ulevi ulionao ni giza, uongo ulionao ni giza, uchawi na uganga ni giza, hili zilizobaki unoni ni giza. Kubali kumfuata Yesu toke kwenye giza. Hao mahawala ulionao, anatembea kijana, hakuna kingine anachowaza zaidi ya mahawala. Umenimaliza, umeniua roho. Wamekuwa mamalaya, na ni kweli umeuawa, maana umekuwa mfu, huna Mungu. Alafu ndio nyimbo anayosikiza, anatembea nazo. Nasema nini hizo mweka masikioni vijana? Earphone nini? Alafu anadunda na yeye. Yaani umepitwa na wakati. Walio ndani ya Yesu tunadunda ndani yake Bwana, maana nimo ndani ya uzima, mauti imeniachia. Huko ndio kuna usalama wa roho na mwili. Hayo unayofuata ni mauti yako. Unafuata lidemu. Bora ushike transformer ya umeme kuliko hayo uliyoyashika. Bora ungefuata transformer ya umeme ukagusa umeme ufe mwili kuliko kufa roho milele, kuliko kwenda jehanamu milele. Hayo naenda hayo, bora ungegusa hizi nyaya za umeme, huko wameandika hatari, danger, ungefuata hizo, zinauaga mwili tu, roho kama ina Mungu inaenda mbinguni. Na Mungu akufungue jioni ya leo ufahamu, ugeuka hayo unayofuata. Mabinti wameharibika, yaani kabinti kamechanganyikiwa, kanafuata tu malaya. Na hizi mchina hizi ndio hatari, ni mawasapu tu, kanasoma lakini jamani, mpaka lini binti unaharibu maisha yako? Yaani saa hizi utu haupo, yaani ule Mungu aliyetuwekea umetoka. Yaani hata kuku ana akili kuliko wewe kabisa. Ameolewa hajaolewa, huwezi kujua ameolewa. Anapana mapendo na mahawala, yaani ameolewa, anavyojitembeza tu. Na dini unayo, kanisani mnaenda wote na mume wako, bado na mahawala na yeye ana mahawala. Hata watoto uliozaa, anaweza kazaa watoto sita, wa mume wake ni wawili, wengine changanya changanya, na hajui babake yupi, maana amekutana naye mnadani sawa, nakupenda, tumalizane. Ndio maisha ulionayo, unafuata mauti. Anamalizana hata alijui sura yake, hata anakoishi, hapo anampakazia tu yule baba.
Mpaka lini haya maisha? Yuko mwanaume mmoja, Yesu wa Nazareti aliye hai, akiingia moyoni mwako utapenda mume wako peke yake, utapenda mke wako. Bwana, tunaitana my love. Yesu anaweka pendo la kweli, hautakuwa unatembea na michomoko hiyo mejaa umalaya, yaani bora ya mbwa na wewe. Kila anayemwona sikisiki, anti dada, naomba namba yako ya simu. Na ambao hawajaokoka sasa mnakutana ponzi na hali bojo wote. Kaka mimi ni mama inaita kaka. Puh. Umebaki na dini tu. Mimi unaongea na mimi. Hata akisikia sikisiki. Je, mimi wewe ni sikisiki. Mbaya wako ulionao ndio unayofuata hayo. Unafuata mauti yako. Makaswende na ukimwi faraka. Hata ukimeza vidongo utajaa maipisi hayo, lakini utakatika kama mua. Na mnene Yesu aliye hai anasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Ukikubali jioni ya leo kumfuata mwanaume, kwake tunakuwa salama Bwana, kwake tunakuwa salama. Anasamehe dhambi, anaponya magonjwa yote. Yaani saa hizi mabinti watoto wadogo kuanzia shule ya msingi tu ni hatari. Pepo za uzinzi hapo anatembea na baba zake au mababu. Ni ajabu. Kwenye dini wamo wanaimba na kuimba. Mimi kwaya master. Mimi natunga nyimbo. Unazipata wapi nyimbo unazotunga malaya wewe? Unamwimbia Mungu yupo? Hatumikiwi na wenye dhambi. Unayofuata ovyo. Hufai umepona usio na dhambi. Ukitaka heshima ile jioni leo, kubali Yesu moyoni awe Bwana na Mwokozi wako, uanze kulifuata neno lake. Ndani ya hiyo neno uma uzima, hata kuondoa kwenye hiyo giza umalaya, hata kugeuza kukuheshimisha Bwana, hataondoa magonjwa na tamaa. Ndani yake tunakuwa salama. Binti, njoo kwa Yesu jioni ya leo uwe salama. Kwa Yesu tuko salama. Mabinti saa hizi sekondari wanafundishwa vitu vya ajabu. Yaani wanafundishwa asipate mimba, ili azini, awe mwasherati, awe na mahawala, ili asipate mimba. Epuka ujauzito wa utoto. Aepuka yake sasa, sio kwamba aache kukuwa na mahawala, anaelekezwa mpaka wanajua saa hizi mpaka vidonge vya majira watoto, anahesabu na siku zake mpaka lini haya maisha. Na akipata kamimba anasemaje? Nimepata bahati mbaya. Hivyo malaya umepata bahati mbaya kweli? Na dini nayo. Yaani fikia wewe huyo binti atakapokuja kuolewa. Si nini mfuko wa kuchujia pombe hii? Kuna mfuko mbele inaitwa Zoiro. Yaani yenyewe inatanuka bila hii. Itakaeje hiyo mimba? Utazaeje? Mnaharibu vizazi kwa ajili ya umalaya. Njoo kwa Yesu kuokoa binti. Ndani ya Yesu unakuwa salama Bwana. Anakata kiu ya umalaya. Hatutongozwi kama mbwa. Tunaheshimiwa kwake. Unasubiri mnanotoka kwa Bwana. Hatuzini zini uvyo. Mwiko dhambi kwa Yesu. Unasubiri na wewe ukatembee na shera huku hujazini, sio umalaya kwenye dini. Kamimba di ana mele meta meta kwenye mimba. Ni malaya hiyo.